Plus cette histoire ici. Vous comprenez, madame? Donc, moi, je sais quatre histoires ici. Deuxième élément important, si on a maintenant un important, il faut qu'on commence à faire un parking. Tout comme là-bas, vous voyez là où les gars, ils garent ici. Tosha gari yako hapa, monsieur. Il fait son histoire si la Unasema tosha vitu yako pale mbio mbio. Okay?
Bukavu jambo, jambo sana. Bukavu jambo, jambo sana. Watu wote tu.
Leo mnaanza respirer. Voilà. Ndiyo mama. Eh? Unafanya kitu uchafu iko yulu, jua nini? Uchafu. Baifanye kuwe propre, batie poubelle. Eh? Ipo problème yangu ni usafi. Il faut kumaintenir hapa propre hata mko mnatumikia hapa. Hein? Ils sont reconnus par vous, monsieur le maire. Ifasi, voilà, ifasi hakuna mtu ataenga hapa. Kama unasikia mtu anaanza kufanya vitu ya kuenga hapa, mnakia kuniambia. Uke mimi ni mfeshe ici.
Shida tu dénoncer ya kwanza.
Ah, OK. Et puis bulongo na yala hapa, we chef de quartier. Hein?
Un bon travail pour la ville. Nous chassons les lavages pirates, mais nous n'orientons pas les gens où est-ce qu'ils doivent le faire de façon propre.
Responsable wa lavage fait quoi? Et le problème encore, chef de quartier, ingine poubelle. Nasema?
Maisi iko katika
Madame, il faudra noter ici pour dire à l'ingénieur, s'il n'y a pas une tuyau de la régie des eaux, c'est peut-être un conflit, peut-être qu'il y a la faute de...
Bukavu jambo.
Trouver une réponse, puisque nous, nous avions pensé que les gens doivent station ici de l'autre côté. Conséquence, la chaussée, elle est réduite. Oui, c'est ça. Le tuyau est là et ça touche déjà la route. Encore ici, régie des eaux. C'était convenu, je vois que les mamans respectent que si la voie ici doit être après. Ça doit être de ce côté-ci et de l'autre côté. Apparemment, sasa hii ni kazi gani mko mnafanya hapa? Hii Désordre yote pendant que nyie mko hapa.
Sie tunafungulaka njia. Hii ngambo ya nje tunafungulaka ndio natosha. Hii ngambo ya nje baka president wa ndio wanasimamia makazi.
Désordre sipendi hapa. Pas de désordre sur la voie publique. Mnakuwa de l'autre côté.
Ce qui est derrière, nous allons le faire.
Nani ndio responsable hapa? Eh? Mzee, hapa kuya kwanza, kuya hapa. Nani ndio responsable hapa?
Hakuna responsable, kila mtu kuna
Hakuna responsable. Hii mlango ni ya nani? Ni yako. Sasa hii kutia magaraje sur la voie publique unaiona normal? Kama uko ndani unafanya kazi ya ndani barabara, unaempêcher barabara. Kwa Mungu. Hey, wacha kwanza. Ça aussi des choses comme ça, vous envoyez véhicule, il vient, il prend, il amène ça. Anatoka kidogo. Unasikia message umwambie, kama haiko wewe unamwambia.
Toshe basije wakakunyangulia hapo.
Dans 2 semaines, Poclain machine itapita hapa, vyote vitakutaniwa itakuwa.
Mwenye garage hapa iko wapi? Eh? Wewe utumike hapo, kuna angalia pembeni, hautumiki hapo. Eh? Kama uko na garage muifanyie mule ndani. Unasikia? Il faut kuambia chef wako kama gouverneur anasema hapa kupashe kuwa hata garage moja. Na mko na posho mbili, kila mtu atoshe vitu yake yote hapa. Sino tafika hapa tutakamata, tunatuma polisi atanyangula mitugari yote na nyinyi wote banabafunga. Unasikia ile message? Wewe mzee kuya kwanja, wewe uko mkubwa kuya huku hapa kumbele. Garage haipashe kufanyika kubarabara, garage ni ndani ya lupango.
Sema lupango ndio hatuna babai.
Saka lupango hamuna, mnafunga barabara. Unaweza vifanya Rwanda.
Ah, Rwanda hapana. Ye kula kwe muza.
Sasa hapa kwetu kula kuna mzaa.
Kama kwe muza. Akwe mbulagi kabisa.
Sasa mzaa mnapenda ifanyike tu Mkongo. Unasikia lazima kula kuna mzaa.
Kula kwe bulagi ni.
Bukavu jambo. Jambo sana. Bukavu jambo.
Mzee tufungi tunatega ya gari zote na
No, gari haipiti hapa. Hamwezi kufanya garage mbarabara. Kama unataka garage
kwa kama tutapata kwa kafasi, kama unaweza kutafutia kwa kafasi inaweza kuwa vile
no, siko d'accord na nyinyi. Unafunga barabara. Kama ni kazi ni en dehors ya barabara. Donc muko na 2 semaines ya kudégager hii bitu yote hapa, sinon maire de la ville tuko naye hapa atarudia, il va tout ramasser ce qui
barabara iko. Sasa mzee, tutaenda wapi kwanza?
Kuwa anako wengine wanaweka magari kwa barabara, manyumba zao sio.
Iko watu wana ziko hapo nyuma.
Utaenda ina problème yako. Puisque wewe kama unavuka Rwanda unaweza kurépondre gouverneur vipi?
Nasema
Kama unavuka Rwanda unaweza kurépondre gouverneur vipi?
mzee, ile ni nchi nyingine mzee, na hii tuko nchi yetu hapa.
Hii ni désordre.
Napata huko mzazi wetu anapata tukujibie wewe. Juu unaniuliza na mimi nikujibie. Haiko vile mzee. Hautasema mimi nikale kimya, utasema kama nakudharau. Unaona hapa ndio kwenye tutafutia rasio ya kula watoto ya kufanya kila kitu. Sasa tukishatoka hapa tutaenda wapi? Watoto wetu watakula nini? Nasikia mzee.
Ni problème yangu mnafunga barabara.
Hii barabara tutakuwa tunatoa
Unafunga barabara na kazi haiwezi kufanyika mu désordre ku barabara. Uko na sheria kusema kuna kusha tumika juu ukulishe watoto wako. Mimi hauwezi nifungia barabara na mie leta nikusikie vile.
Oh mzee.
Donc fasi ya kutumika hapana mubarabara, vous cherchez un autre endroit, hapana mubarabara. Nilisema kama mtu na lupango mnatumikia mulupango, mais hapana kubarabara. Juu ile ni désordre.
Tunakusikia mzee.
Voilà.
Donc message yangu mimi nabapatia kwa kusema vous avez 2 semaines pour dégager ifasi barabara ikuwe libre. Garage inafanyikaka mu malupango.
Lupango sinjua hakuna mzee.
Kwa nini nini tupatie lupango ndio?
Tufanye hai sasa mzee.
SNCC mzee kuko fasi kule kabisa.
No, SNCC haina yangu.
Tupatie lupango moya leta kwa tumikia pale mzee. Ni aleta ile wako leta mzee.
SNCC, SNCC, no, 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 confondre l'État. SNCC iko société. Il faut kunégocier njo na SNCC. Mais mie gouverneur siwezi fika kusema nibatie mu SNCC alors que SNCC ina appartenir à une entreprise de l'État.
Sawa, tunakusikia mshosi. Tunakusikia mzee.
Tutengeneze kwetu.
Ndio mzee.
Nisikie.
Na mwambie watu wasijenge jenge ovyo. Unajenga unapata kutia gari.
Bukavu jambo, jambo sana. Bukavu jambo, jambo sana. Watu wote tuungane, tuungane, tushikane, tupendane.
Wewe ndio unaonyesha. Ce qui débouche vers des qui a fait le devis. Vous parlez de bien
Bukavu jambo, jambo sana. Bukavu jambo.
Niko le mama siende, niko le mama.
Mama. Mama.
No, acha polisi niko
Angalia kwanza huyu.
Uko nakimbia bure. Sikia. Unanisikia kwanza mama.
Simama kwanza usikie mama. Acha kwa vile.
Vitu hakuna mataifa vitu yako. Unaona kimbia. Sipendi tena kuona watu kujisha kwa barabara. Eh? Sio polisi tebeba. Eh?
Bukavu jambo, jambo sana. Bukavu jambo, jambo sana. Watu wote tuungane, tuungane, tushikane, tupendane.
Kuzisha kubarabara hivi ni mubaya. Vous de l'autre côté, vous de l'autre côté. Ministre venez peut-être. Abauzishai kubarabara hivi unasikia?
Mfanye mbio mfanye.
Haifai kuzisha kubarabara parce que hapa gari kakuja inaweza kugonga mama. Si kama gari inakuja itawaua na mnafanya uchafu mubarabara. Jisha hapa mubarabara nishakubakataza. Kwa mnaendelea kuisha barabara. Eh?
La maman elle est déjà en train de ici. Pole pole mama. Sipendi muishi tena kubarabara ba mama. Munisikie kidogo uchafu. Na kuko riski ya mingi sana kama gari inakuya huku itaua mtu. Sipendi tena kubaona hapa, mwache kuisha barabara. Sipendi soko hapa, mjikaze kusikue tena soko hapa. Unasikia? Juu kama gari inakuya kule itabaua hapa. Utapata msiba tena mprovince. Na pia buchafu kono angalia buchafu na yala pale. Tunasikilizana? Sawa. Hapana, biashara hapana. Bamwizi mubezi nyinyi kufanya sana. Ce n'est pas le travail du gouverneur, ça c'est vrai. Oui. On a passé la journée ça c'est Oui. Et là aujourd'hui,
On
Unasikia mama? Unasikia? Unaona kuko wazi. Hapa kuko wazi. Tena ont prétendu qu'ils ont des documents ici. Alors vous allez demander, mais les gens m'ont dit qu'il y a des gens qui ont des contrats. Parce que le problème, c'est quoi? Quand ils créent la carrière ici, c'est cette route ici qui vous voyez déjà, on a dit. Conséquence, l'eau va arriver ici.